Watazamaji wangu, kama nilivyosema, mimi leo niko katika kufurahia miaka yangu kadhaa ya kuzaliwa. Nilizaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa 5 alfajiri, mama yangu alinizaa. Kwa hiyo mimi leo niko katika kufurahia tarehe yangu ya kuzaliwa. Niko katika bustani yangu hii nzuri hapa nikibarizi, nikipata upepo mwanana, nikirefresh mind. Kwa hiyo nikaona nisifanye lolote zaidi ya kupumzika tu. Lakini pamoja na yote, kama ilivyo ada, huwa sitoki mtupu. Niko pia katika kupromoti vazi langu ile vazi mama. Niko katika gauni ile special la kitenge. Kama tunavyojua kitenge ni cha mwanamke. Niko katika kitenge kizuri sana, ni gauni zuri sana ambalo lime kwenda sambamba na kofia yangu ya Jasmine Hat, kama ninavyokuwa na inadi kofia ya Jasmine Hat kwamba ni kofia nzuri sana ambayo unaweza ukaivalia katika mazingira yoyote ile. Hata ukiwa katika bustani ya maua kama hivi unaweza ukavaa Jasmine Hat. Na kama unavyoona pia nina pochi nzuri sana ambayo ninaitengeneza mimi mwenyewe. Kama nilivyokuwa nasema katika matangazo yangu mbalimbali ya YouTube kwamba unapokuwa umemechisha, unapokuwa umepata mfundi ambaye anajua kumechisha kuanzia juu mpaka chini, jamani, hakika inapendeza. Sasa angalia basi, nina pochi hii nzuri sana ambayo imeenda sambamba kabisa na nguo ambayo nimeivaa. Ni pochi simple tu ambayo unaweza ukatunza vitu vidogo vidogo. Unaweza ukaweka hata kasimu kako kadogo, unaweza ukaweka pesa, unaweza ukaweka chochote kile, lakini ili mradi unakuwa uko kwenye nini? Kwenye matching nzuri sana. Basi nimefurahi sana leo kujumuika na wewe mtazamaji ambaye unaniangalia katika mtandao wangu huu wa YouTube channel. Ninasema asante sana kwa sababu tuko pamoja. Unajua hata unapokuwa umetimiza miaka kadhaa ya umri katika dunia hii, ni lazima umwadhimishe Mungu na kumshukuru kwa sababu wangapi hawakutimia. Basi ninasema asante hata kwa wale wote ambao tuko pamoja katika dunia nzima hii tarehe kama ya leo. Ninawatakia happy birthday to you. Happy birthday to you all ambao tuko pamoja katika tarehe hii ya leo katika kuadhimisha miaka yetu ya kuzaliwa. Na mimi nikiwa katika bustani yangu nzuri kabisa ya maua hapa nyumbani kwangu. Nikibarizi upepo mwanana, nikimtafakari Mungu na nikitafakari ukuu na uweza wa Mungu ambao amekuwa akinipigania katika maisha yangu na katika mavazi yangu ya ubunifu, kuanzia mkufu, bangili, heleni, nadhani nao utafurahi pamoja nami. Basi nashukuru sana, ninasema asante sana kwa kupoteza muda wako na kuniangalia. Mimi mkurugenzi wa Teta New Brand, kama nilivyokuwa nikisema ya kwamba mimi ni mbunifu, hakika mimi ni mbunifu kweli kweli, ni mbunifu kweli kweli. Basi nashukuru kwa kupoteza muda wako na kuniangalia mimi mjasiriamali wako wa kujitegemea, mjasiriamali wako ambaye nilishakuwa nimejitambua, na baada ya kujitambua nimejikubali, na baada ya kujikubali ninathubutu katika kufanya kazi zangu za kila siku. Hakika ninawapenda sana jamani. Mwa, mwa, mwa. Bye bye.